Ladies and gentlemen, hope you are doing well, and I hope this video clip finds you well. I'm also doing excellent. I'm on this hot online political seat to give you updates on what is happening in this country politically. You know, I'm surprised today when I saw the cabinet secretary for cooperatives, Wycliffe Oparanya, turning against ODM party leader Raila Odinga by exposing Raila Odinga in public. And actually, it is exactly 2 days since Oparanya was sworn in as the cabinet secretary for cooperatives to serve under the leadership of President William Ruto. Before I proceed explaining, I'm requesting you, I'm begging you, I'm not commanding you because you are my bosses. I want to request, if you have not subscribed, please, please, please subscribe. Then turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified by YouTube automatically that there is a clip you are supposed to watch. Back to today's analysis. Mimi mwenyewe nimeshangaa, maana Oparanya alijikuta akiwa kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya Raila Odinga, lakini ameamua kumtangaza peupe. Who is Raila Odinga? Amemwanika wazi, huku akisema kwamba yeye mwenyewe hakuwa anataka kiti cha uwaziri, maana Raila Odinga ndio ni yeye alipeleka jina lake kwa Rais Ruto. Ikumbukwe kuwa wakati Rais Ruto alifanya uteuzi wa baraza la mawaziri, aliweza kumteua Wycliffe Oparanya ili awe waziri katika wizara ya cooperatives, ambaye alitolewa kutoka chama cha ODM. Na mwingine mwenye alitolewa kule ni John Mbadi aliyekuwa mbunge katika bunge la kitaifa. Mwingine aliyeteuliwa ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, naye ni wa chama cha ODM, Hassan Joho. Na mwingine mwenye alichukuliwa kutoka upande wa ODM ni Opiyo Wandayi. Wote walitoka katika chama cha ODM. Sasa ni kipi hiki nakielezea siku ya leo ambacho kimefanywa na Wycliffe Oparanya baada ya kuapishwa na kuingia afisini? Ni siku 2 tu zimepita tangu mawaziri wale ambao waliteuliwa na rais kuanza kuchapa kazi wakiwa afisini rasmi. Oparanya amesema ya kwamba Raila Odinga aliwadanganya Wakenya, aliwadanganya baadhi ya viongozi wa muungano wa upinzani Azimio la Umoja, wakati alikuwa anatangaza akisema ya kwamba kuna wanachama wa ODM ambao wamejiunga kwa serikali ya William Ruto bila yeye kujua. Sasa Oparanya amesema ya kwamba Raila Odinga ndiye alimuita Akamwambia amependekeza jina lake liende kwa serikali ya William Ruto na wengine watatu wa chama cha ODM. Sasa amedisclose, ameexpose who is Raila Odinga, huku akisema Raila alikuwa anawadanganya Wakenya wakati alipokuwa akiwahutubia akisema kwamba wale walijipeleka. Ombeta Oparanya ametuelezea akisema kwamba Rais Ruto naye alimpigia simu akamwambia achana na mambo ya siasa mingi, kuja tufanye kazi. Oparanya alionekana kama mtu mwenye hataki, lakini rais akamwambia weka siasa za ubinafsi kando, ukuje tushirikiane kufanya kazi ya wananchi. Sasa ikumbuke kuwa kuna wakati viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja walikutana, Raila Odinga, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine, Kalonzo Musyoka na wengine. Lakini baadaye wakati walipokuwa wanataka kuhutubia wanahabari, mkutano huo ukasambaratika. Unajua kwa nini? Ni vile Raila Odinga yeye alikuwa ashawaelezea kwamba wanachama wa ODM watajiunga na serikali, lakini inaonekana ni wao wamejipeleka. Alikuwa anataka kutest how politics is going to be kwa muungano wa Azimio la Umoja. Sasa Oparanya yeye amesema wakati alichukua simu akampigia Raila Odinga akamuuliza, si ni wewe ulinipeleka kwa serikali? Akamwambia ndio, ni mimi, lakini nilikuwa nayazungumza haya kwa watu ili ni test waters, nione vile wata respond to me as Raila Odinga. Sasa Raila ni mtu yule ambaye anatenda kitu lakini anageuka ili kuwaona vile mtarespond. So it is confirmed that ODM leader Raila Odinga is the one who proposed the four names to President William Ruto for appointments. It is now officially disclosed by the Cabinet Secretary for Cooperatives, who is Oparanya. Na Raila siasa zake hazieleweki. Mbona nayasema haya? Raila Odinga, hii si mara ya kwanza anafanya hivyo. Wakati aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa ofisini kama rais, tuliwaona wakiwa wawili kwa vyombo vya habari wakisalimiana, the so-called handshake. Hakukuwa na mtu mwenye ameelewa ni siku gani, ni saa ngapi Raila Odinga watakutana na Uhuru Kenyatta. Sasa character ya Raila Odinga kumwelewa ni ngumu, anatenda kitu ili kuwaona vile mtakuwa mna respond. Najua sasa nimeona Martha Karua aliandika barua akisema yeye na chama chake anataka ajiondoe kwa muungano wa Azimio. Okay? Na kulingana na sheria za vyama humu nchini na miungano wakati inaundwa, sasa atasubiri tu miezi 3 ili akaweze kuondoka rasmi kutoka muungano wa Azimio la Umoja. Na sasa Raila Odinga ni mtu yule ambaye hatishwi kisiasa, kwa sababu akifanya uamuzi anaelewa, anaona mbele ni kipi anaenda kukifanya. Kwa sababu gani? Hata yeye anaamua hata tuachane na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Martha Karua, hakuna chochote ambacho kitatendeka kwake politically, maana atakuja tena aunde muungano mwingine. Ikumbukwe kuwa tulikuwa na sijui muungano wa CORD, tulikuwa na muungano wa Pentagon, Tulikuwa na muungano wa NASA, tulikuwa na muungano wa Azimio la Umoja. Sasa Raila Odinga amezoea vile anafanya siasa zake kama mwanasiasa humu nchini, na sasa hivi Raila Odinga ameona huenda 2027 it might be difficult for him to manage for presidency. So he decided to support William Ruto. Yeye ameona ako kwa upinzani, ameona huenda mazee iwe ngumu kwake kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Ndio maana wakaungana na Ruto, kwa sababu kuna kiti anakitafuta cha uwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika, AU. Uchaguzi huo utafanyika mwaka ujao mwezi wa pili. Na sasa Raila kufikia sasa, na mimi vile nimeona, huenda Raila Odinga atanyakua hicho kiti na kuwa mwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Afrika, AU. Why am I saying so? I'm going to defend myself. Tulikuwa na wale ambao walikuwa wanakimezea mate kiti hiki cha uwenyekiti. They were five, but last week mwaniaji mmoja kutoka nchi ya Somalia kwa jina Fawzia Yusuf tulimwona akiwa Kenya akisalimu amri na akasema yeye amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha uwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika, AU, na ana support Raila Odinga. Sasa hivi tuko na wale ambao wanakiwania kiti hicho, they are four, okay, at the moment, because kutoka upande huu mwingine wa East Africa. Na ukiangalia wale ambao sasa hivi wako katika kinyang'anyiro hicho, mmoja wao ni Raila Odinga ambaye anatoka katika taifa letu la Kenya. Tunamwona mwingine ambaye anakiwania kiti hiki cha uwenyekiti ni Anil Kumar Singh ambaye alikuwa waziri wa Foreign Affairs kutoka taifa lile la Mauritius, na mwingine ni Richard James ambaye naye alikuwa waziri wa nchi za kigeni kutoka nchi ile ya Madagascar, na mwingine ni Mohamud Ali ambaye alikuwa waziri wa nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti. Sasa ukiwaangalia hao wengine watatu kando na Raila Odinga, mwenye ako na nguvu ni Raila Odinga. Kwa sababu gani? Kenya inaenda kumfinance hata kwa kufanya kampeni kuhakikisha kana kwamba amekinyakua kiti cha uwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika. Okay? Maana hawa wengine sioni kama wata manage kupiga ama kuchapa kampeni vile inastahili. Sasa Raila Odinga yeye aliona kule mbele kabla ya sisi kuona, akasema wacha nipiganie hao watu wangu waingie katika wizara mbalimbali chini ya uongozi wa William Ruto. Mimi 2027 I might be not around in Kenya, niende huko Afrika AU niwafanyie kazi kama vile nilikuwa nataka. Hata wakati nilikuwa nataka niingie kwa serikali kama rais, nilikuwa nishike hawa mkono ambao tayari wameshikwa mkono na wameingia kwa serikali. Sasa Raila Odinga ukimtisha ni wewe mwenyewe, you are wasting your time, okay? Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wangu wa kisiasa katika siku ya leo. I'm reminding you, if you have not subscribed, please, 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 I beg you to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Look at it. If you are not subscribed, hit on that subscription button so that you can be subscribed. And there is a bell that is against the subscribe button. Press on it to be notified every day the moment I upload a video clip to watch, because you are going to be notified by YouTube channel automatically. Ladies and gentlemen, sina lingine. I'm also requesting you to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye. Let's meet in the next video. Bye bye. Be blessed.